Mtazamaji wa Global TV, nipo na mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali na yuko hapa. Baba, heshima yako.
Marhaba, habari gani?
Salama kabisa. Umezungumza vitu vingi, lakini kuna vitu mashabiki wa Simba wangetaka ufafanuzi, swala la kuwaomba viongozi ili mzungumze na wachezaji.
Hili unajua toka zamani, hii ni asili yetu. Kama unapokuwa na mashindano makubwa au mnapishana na Yanga, wazee wanakwenda kuongea na wachezaji. Ili waelewe timu yetu, waelewe umuhimu wa hizo mechi na nini.
Tunaomba maiki moja mezani. Kuna maiki ilikuwa mezani, tunaomba.
Maneno ya kawaida tunaona bwana, kama wazee wa klabu. Ndio ni kawaida.
Unazungumziaje swala la wachezaji wa Simba kupata ile morali ya kupata matokeo uwanjani na kupata uchungu pale ambapo wanafungwa?
Aliyetoa maiki mezani, tunaomba maiki moja hapa studio.
Wachezaji kwanza wanajitambua na wanatambua umuhimu wa mashindano haya. Na ndio maana ukiangalia tulivyocheza na Aseki wajituma sana, tulivyocheza na Genda Marini wajituma sana, tulivyocheza na Bekana wajituma sana.
Tunaomba maiki moja ije studio.
Wanaelewa umuhimu wa haya mashindano wachezaji wetu, na tayari nao wana uzoefu na haya mashindano.
Aliyetoa maiki mezani, tunaomba maiki moja irudi mezani.
Okay, baba, kuna wakati fulani Simba ilikuwa haifanyi vizuri, mkaja mkatuita waandishi wa habari katika makao makuu ya klabu pale Msimbazi na mkazungumza mambo mengi. Chumba namba 40 kinaendeleaje?
Kiba tiketi, anayenunua tiketi sogea kwenye gari, sogea hapa, na
Hicho chumba si hatuna. Sisi tuliita viongozi wetu, shirikiana nao na tumeshirikiana nao na mpaka leo hatujafungwa.
Lakini mambo sasa hivi ni mazuri.
wanaotaka kuchanja kwa ajili ya COVID sogea kuchanja
Mambo ni mazuri tu.
Matokeo wana Simba wanataka kufahamu kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
kwa ajili ya uviko 19.
Ni kama wana Simba mmeusahau au baba bado mko nao?
Ligi bado, bado.
Ligi bado. Kama huenda watani wenu wakaja.
Bado tunaangalia huko kwanza, ligi bado kwanza.
Tunaomba maiki, aliyetoa
Ligi bado kwanza.
Bado mbichi hiyo.
maiki mezani.
Bado? Bado mbichi.
Bado mbichi.
Mnaweza mkasema nini juu ya watani wenu ambao wanajitamba tayari wamepata ubingwa?
Mimi siwezi kuwasemea wale. Wale wana msemaji wao, mimi siwezi kuwasemea.
Upande wa FA vipi baba?
FA tunasubiri tumalize hili tena pamba basi tuangalie mbele ya safari.
Wanasimba wamepata makombe ya ligi kuu mara 4 mfululizo, wamepata makombe ya FA mara 2 mfululizo. Msimu huu mnawaahidi nini wanasimba?
Nasema hivi, ligi bado na FA bado. Wasubiri tu.
Watani zenu hizo alama 10 walizowapita haziwatishi?
Nani?
Alama 10 hizo walizowapita watani zenu.
Nani hao? Hao jamaa? Hawana kitu hao.
Shukrani sana baba.
Chapati ya maji hiyo. Chapati ya maji hiyo.
Shukrani sana.
Chapati ya maji hiyo.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali amezungumza kama ambavyo umemsikia.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.